Kabla ya TASAF maisha yangu yalikuwa magumu, mimi na familia yangu. Lakini baada ya hapo watoto, familia ilikuwa ina maana kwenda shule kwao ni shida, chakula ni tabu. Naenda vibaruani, naenda kupiga vibarua, narudi naletea watoto wangu riziki, wanapata kula. Saa ingine vibarua vyenyewe vinakuwa ni shida, hivyo hivyo nahangaika kwa jirani, jirani wananisaidia, napata riziki, nalea watoto, siku zinaenda. Baada ya hapo mpaka sasa hivi ndio nikaona maisha yangu yamekaa vizuri baada ya kuingia kwenye mpango wa TASAF. Nikapata nafasi shule inayoitwa shule ya msingi Bombo, ambayo ni shule yangu mimi niliyosomea. Nikapata nafasi ya kununua biashara ambayo ni muhogo. TASAF nilianza na shilingi 34,000. Nikawa shilingi 34,000 ile nikawa nanunua kiroba changu cha miogo na kindoo cha mafuta. Mwanzoni mafuta yalikuwa hayana bei. Nikawa napambana hivyo hivyo na mihogo mpaka leo napeleka shule. Hiyo hiyo hela yangu ikawa ikapanda kiwango, nikawa nimeweka genge langu. Genge langu ninalo mpaka leo naendelea nayo, nafungasha samaki. Saa ingine mambo yakikaa vizuri mpaka sukari nauza, mizani yangu ninayo. Tukaenda hivyo hivyo mpaka nikanunua kiwanja, kiwanja changu mpaka sasa hivi ninacho, bado kujenga tu. Naendelea na mpango wa TASAF ninavyoenda, kama hela itakuwa inaongezeka na mimi mwenyewe kwenye kipaji changu nategemea kujenga. Nao mbuzi wangu sita, sasa hivi siwafugi mimi mwenyewe kwa sababu sina mchungaji, watoto wako shule, nimewatoa wako machungoni nachungiwa, lakini ni mambo ya TASAF hayo hayo. Baada ya hela yangu kuongezeka kila siku zinavyoenda na TASAF inavyokuja ongezea mtaji, hivyo mtaji wangu unakuwa, naendelea na masuala ya TASAF mpaka sasa hivi.